Asante sana. Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT wilaya Singida Vijijini. Taarifa fupi ya maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi kiwilaya katika kata ya Ilongero tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Utangulizi. Umoja wa Wanawake wa Tanzania ni moja kati ya jumuiya muhimu za Chama cha Mapinduzi. Umoja wa Wanawake wilaya Singida Vijijini, baada ya kupokea ratiba ya maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977, baada ya kuunganishwa kwa chama cha TANU na Afro Shirazi Party na kuundwa kwa chama kimoja chenye nguvu chini ya uongozi wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume. Tunawashukuru sana wazee wetu hawa kwa kuwa na mawazo mazuri. Mapinduzi kimeendelea kuwa chama madhubuti na kinachodumisha amani, umoja, upendo na mshikamano. Umoja wa Wanawake kama jeshi kubwa tunaendelea na tutaendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zetu zote. Baada ya kupokea ratiba, kamati ya utekelezaji ilikaa tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023 na kuazimia kwamba yafuatayo yafanyike. Kwanza, kuingiza wanachama wapya wa UWT na wa CCM kwa mfumo wa kielektroniki na kuhamasisha wanachama wa zamani kulipia ada zao kwa mfumo wa kielektroniki. Kupanda miti saiti ya UWT ili kuboresha na kutunza mazingira. Lakini pia namba tatu, kuwatembelea na kuwafariji wagonjwa katika kituo cha afya cha Ilongero na barua ilishapelekwa na wamepokea. Kuendesha changizo la kuendeleza ujenzi wa nyumba ya UWT wilaya. Pamoja na ratiba hii, Umoja wa Wanawake wilaya Singida Vijijini utasimamia yafuatayo. Kwanza, kusimamia na kutekeleza mpango kazi tuliojiwekea kwa mwaka 2023. Mbili, kuendelea kuhamasisha wananchi na wanachama wa UWT kujiunga na UWT na kulipia ada ili kuimarisha jumuiya. Tatu, kuhamasisha wanawake kujiunga na vikundi vya ujasiriamali ili kunufaika na 4% ya serikali inayotokana na mapato ya ndani. Namba 4, kutoa elimu kwa watoto wa kike waliokatiza masomo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwepo mimba zisizotarajiwa ili kumuunga mkono Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuandaa shule maalum za watoto wa kike, hii ikiwa ni sehemu ya kupinga ukatili kwa watoto kukosa haki ya kusoma. Umoja wa Wanawake unampongeza kwa dhati Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za maendeleo hasa ya afya, elimu, maji, barabara na kadhalika. Hitimisho. Tunakishukuru Chama cha Mapinduzi, serikali, jumuiya za chama na taasisi mbalimbali kwa kushirikiana nasi kufanikisha sherehe hizi. Wanawake ni jeshi kubwa, kazi iendelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Imeandaliwa na ofisi ya UWT wilaya. Miaka 46 ya CCM oye! Asante, naomba kuwasilisha. Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT wilaya Singida Vijijini. Taarifa fupi ya maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi kiwilaya katika kata ya Ilongero tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Utangulizi. Umoja wa Wanawake wa Tanzania ni moja kati ya jumuiya muhimu za Chama cha Mapinduzi. Umoja wa Wanawake wilaya Singida Vijijini, baada ya kupokea ratiba ya maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977, baada ya kuunganishwa kwa chama cha TANU na Afro Shirazi Party na kuundwa kwa chama kimoja chenye nguvu chini ya uongozi wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume. Tunawashukuru sana wazee. Mapinduzi kimeendelea kuwa chama madhubuti na kinachodumisha amani, umoja, upendo na mshikamano. Umoja wa Wanawake kama jeshi kubwa tunaendelea, tunaendelea na tutaendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zetu zote. Baada ya kupokea ratiba, kamati ya utekelezaji ilikaa tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023 na kuazimia kwamba yafuatayo yafanyike. Kwanza, Kuingiza wanachama wapya wa UWT na wa CCM kwa mfumo wa kielektroniki na kuhamasisha wanachama wa zamani kulipia ada zao kwa mfumo wa kielektroniki. Kupanda miti saiti ya UWT ili kuboresha na kutunza mazingira. Lakini pia namba 3, kuwatembelea na kuwafariji wagonjwa katika kituo cha afya cha Ilongero na barua ilishapelekwa na wamepokea. Kuendesha changizo la kuendeleza ujenzi wa nyumba ya UWT wilaya. Pamoja na ratiba hii, Umoja wa Wanawake Wilaya Singida Vijijini utasimamia yafuatayo. Kwanza, kusimamia na kutekeleza mpango kazi tuliojiwekea kwa mwaka 2023. Mbili, kuendelea kuhamasisha wananchi na wanachama wa UWT kujiunga na UWT na kulipia ada ili kuimarisha jumuiya. Tatu, kuhamasisha wanawake kujiunga na vikundi vya ujasiriamali ili kunufaika na 4% ya serikali inayotokana na mapato ya ndani. Namba 4, kutoa elimu kwa watoto wa kike waliokatiza masomo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwepo mimba zisizotarajiwa ili kumuunga mkono Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuandaa shule maalum za watoto wa kike, hii ikiwa ni sehemu ya kupinga ukatili kwa watoto kukosa haki ya kusoma. Umoja wa Wanawake unampongeza kwa dhati Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za maendeleo hasa ya afya, elimu, maji, barabara na kadhalika. Hitimisho. Tunakishukuru Chama cha Mapinduzi, serikali, jumuiya za chama na taasisi mbalimbali kwa kushirikiana nasi kufanikisha sherehe hizi. Wanawake ni jeshi kubwa, kazi iendelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Imeandaliwa na ofisi ya UWT wilaya. Miaka 46 ya CCM oye! Asante, naomba kuwasilisha.